Msafara wa meli wa Global Sumud Flotilla unaoelekea Gaza umeshambuliwa na ndege zisizo na rubani, ambapo moja ya boti zake kuu imeshambuliwa katika bandari ya Tunisia, ingawa abiria wote sita na wafanyakazi wa chombo hicho wako salama. Yasmin Yakal, mwanaharakati wa Kijerumani aliyeko katika msafara huo, amesema.
Hi everyone, Yasmin here.
Habari zenu wote, mimi ni Yasmin. Boti ya familia ilishambuliwa. Droni ilikuja moja kwa moja juu yake, ikapiga boom, likalipuka na boti ikateketea kwa moto.
On fire.
Watu wote waliokuwa ndani ya boti hiyo wako salama, moto umezimwa. Lakini nataka niwaambie kuwa boti hiyo ilikuwa imebeba kila mtu kutoka kikosi cha zamani cha Madeleine,
The old Madeleine crew,
akiwemo Greta, mimi, Tiago, Shrek na wengine wengi. Wamelipua tena boti yenye raia ndani yake katika ardhi ya Tunisia. Hili ni shambulio dhidi ya Gaza kwa sababu hawatutaki tufike huko. Kwa hiyo tunahitaji kushikamana. Tusikae kimya.
Let's not stay quiet.
Wizara ya mambo ya ndani ya Tunisia imekanusha taarifa hizo ikisema kuwa ripoti za drone kushambulia boti katika bandari ya Sidi Bou Said hazina ukweli wowote na kueleza kuwa moto ulianzia ndani ya chombo chenyewe. Kwa mujibu wa taarifa ya msafara huo, boti hiyo yenye bendera ya Ureno ambayo ilikuwa imebeba kamati kuu ya uratibu wa flotilla imeharibika vibaya kwa moto kwenye sehemu ya juu ya staha na katika hifadhi ya ndani ya chombo. Video iliyowekwa na msafara huo kwenye mtandao wa X inaonyesha wakati ambapo kitu chenye mwanga kikielekea kugonga chombo hicho na moshi ukipanda mara baada ya tukio. Baada ya shambulio hilo, makumi ya watu wamekusanyika nje ya bandari ya Sidi Bou Said ambapo meli za flotilla zilikuwa zimeegeshwa, huku wakipeperusha bendera za Palestina na kuimba Free Palestine, kwa mujibu wa shahidi wa shirika la habari la Reuters. Msafara huo umetoa taarifa iliyosema kuwa uchunguzi kuhusu shambulio la droni unaendelea na matokeo yake yatatolewa mara yatakapopatikana, wakiongeza kuwa vitendo vya uhasama vinavyolenga kuwatisha na kuvuruga dhamira yao havitawakatisha tamaa, dhamira yao ikiwa ni amani ya kuvunja mzingiro wa Gaza na kusimama kwa mshikamano na watu wake inaendelea kwa ujasiri na msimamo thabiti. Mwandishi maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu maeneo ya Palestina yanayokaliwa kwa mabavu, Francesca Albanese, ambaye alikuwepo bandarini, ameliambia shirika hilo la habari la Reuters kuwa hawajui ni nani aliyetekeleza shambulio hilo, lakini wasingeshangaa kama ingekuwa Israel. Ikiwa itathibitishwa, basi ni shambulio dhidi ya mamlaka ya Tunisia. Flotilla ni mpango wa kimataifa unaolenga kuvunja mzingiro wa Israel na kufikisha misaada ya kibinadamu kwa Gaza iliyoathiriwa na vita kwa kutumia meli za kiraia zinazoungwa mkono na wajumbe kutoka nchi 44. Hii ni Poa Media.